Bana msikilizaji na mtazamaji wa Global TV Online, siku ya jana mwili wa GINIMBI uliweza kuchukuliwa mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa nyumbani, ili siku ya leo tarehe 14 uweze kwenda kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Lakini usichokijua ni kwamba msafara uliotoka mochwari kuelekea nyumbani zilikuwa ni gari zaidi ya 20, na gari zote zilikuwa ni za kifahari sana, na asilimia kubwa ya magari yalikuwa ni magari ya GINIMBI. Msafara mzima ulioongozwa na marafiki zake kutokea mochwari kwenda nyumbani ulikuwa ni magari ya FERRARI, kulikuwa na Prado, kulikuwa na Lamborghini, kulikuwa na Range Rover na magari mengine mengi ya kifahari yenye gharama kubwa sana ambayo inazidi kuanzia gharama ya milioni 150 na kuendelea. Lakini kitu ambacho kinazua sana taharuki ni miongoni mwa magari ya GINIMBI ambayo yalikuwa kwenye msafara huo yaliweza kusuffocate na kuanza kutoa moshi. Lakini kwa wataalamu wa magari wanasema gari aina za FERRARI huwaga ni tabia yake, zikipata heat sana, zikiwekwa juani huwaga zinafanya kitu kama hicho, kwa sababu gari ya GINIMBI aina ya FERRARI iliweza kuleta shida kidogo, na baadhi ya marafiki zake waliipaki ili kuendelea na safari, lakini ile gari ikaanza kutoa smoke, ikaanza kutoa maji, ambacho kitu kiliwashangaza sana wananchi. Wakasema bwana, haya ni mambo ya kishirikina, hizi ni pesa ambazo walikuwa wanatumia za kishirikina, kwa hiyo what goes around comes around. Kwa vitu ambavyo marehemu alikuwa anatafuta kwa njia ya kishirikina na vyenyewe viliweza kupotea kama alivyopotea yeye. Lakini kitu kingine ambacho usichokijua mpendwa mtazamaji, gari ya GINIMBI iliweza kuonekana na tundu za risasi, vitundu vitobo, yani mfano wa risasi. Na hiyo ni gari ambayo alipata nayo ajali. Picha iliweza kutrendi sana na ikaweza kuzungumzia labda ilikuwa ni risasi, alishambuliwa na risasi ndio ikapelekea wao kugonga na kupata ajali kama unavyoona hapo kwenye picha, mpendwa mtazamaji, hizo holes ambazo zimezungushiwa hapo ni muundo wa risasi ikipigwa kwenye kitu inakuwa ni design hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha dots na kusema kwamba hizo ni risasi ambazo zimegonga kwenye hiyo gari. Na usichokijua bwana, siku ya jana maiti iliweza kufika nyumbani. Marafiki zake GINIMBI waliweza sana kushangilia na waliweza kupop vinywaji vya gharama kama Moet, Belaire na vitu vingine vyote kama unavyoona hapo kwenye hiyo video, marafiki zake wakishangilia sana, wakishangilia siku ya mwisho, sherehe ya mwisho ya bwana GINIMBI bwana hapa duniani. Kwa waliweza kuwa wanashangilia kwa kupop champagne, kupiga ngoma, kucheza, unajua kama ambavyo yeye alivyokuwa ana celebrate maisha yake. Kingine mpendwa mtazamaji usichokijua bwana GINIMBI inasemekana mwezi mmoja kabla ya kifo chake aliweza kujiandalia namna atakavyozikwa, namna atakavyopewa heshima yake ya mwisho. Kwa bwana GINIMBI bwana inasemekana aliweza kulipia kabisa jeneza lake atakalozikwa nalo, aliweza kununua na kusimamia ujenzi wa kaburi lake ili atapozikwa apewe zile heshima alizokuwa anazitaka yeye. Huo ni mwezi mmoja kabla ya ajali yake. Pia watu wakaendelea kuweka dots kwamba bwana huyu alikuwa ni Freemason, labda huyu alikuwa kwenye vikundi vya kichawi, kwa nini aweze kujitabilia vitu kama hivi? Kwa nini aweze kujinunulia majeneza? Kwa nini aweze kusimamia kwamba kaburi lake lichimbweje? Unajua, kwa watu waliweza kuunganisha dots pia. Na usichokijua bwana, watu wengi wameumia sana na kifo cha GINIMBI. Kwa hiyo baadhi ya wananchi pia na marafiki waliweza kuandamana mpaka kwenye ile life na night club ya GINIMBI ambayo ilikuwa ina trend sana hapa katikati, video za wao wakipop champagne, maana tulikwambia hapo mara ya kwanza kwamba ile club ilikuwa inamilikiwa na GINIMBI. Kwa hiyo watu pia waliweza kwenda kukusanyika pale, wakapiga kelele, wakakunywa pombe, wakasherekea, kushangilia maisha ya mwisho ya bwana GINIMBI. Moja ya vitu ambavyo vimewashangaza sana watu ni jinsi watu walivyokuwa wana spend money, jinsi watu walivyokuwa wana celebrate kwenye kutoa heshima za mwisho za bwana GINIMBI. Hii ni nakala ambayo inatokea kutoka Global TV Online. Endelea kukaa na sisi, tutakuletea vitu vingi zaidi ambavyo vitaweza kukuelimisha na kufurahisha. Usisahau kusubscribe na kuweka notification ring kwa ajili ya wewe kupata update nyingi kupitia Global TV Online. Jina langu ni Romy Jons.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.